Marko mlango wa 14. Baada ya siku mbili, ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyochachwa. Wakuu wa makuhani na waandishi wakamtafutia njia ya kumkamata kwa hila ya kumuua, kwa maana walisema, Isiwe kwa wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Naye alipokuwa Bethania, nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu na nardo safi ya thamani nyingi. Akivunja kibweta, akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, Kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, Mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amin nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilolitenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Yuda Iskariote, yule mmoja katika wale thenashara, akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, Ni wapi utakapo twende tuandalie uile Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, Nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni. Na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, Mwalimu amesema, ki wapi chumba changu cha wageni niile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye mwenyewe atawaonyesha orofa kubwa imeandaliwa tayari. Humo tuandalieni. Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama walivyoambiwa, wakaiandaa Pasaka. Basi ilipokuwa jioni, yuaja pamoja na wale thenashara. Nao waliokuwa wameketi chakulani wakila, Yesu alisema, Amin nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti. Wakaanza kuhuzunika wakimwambia mmoja mmoja, Je, ni mimi? Akawaambia, Ni mmoja wenu hao thenashara, ambaye achovyaye pamoja na mimi katika kikombe. Kwa maana Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti Mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kama mtu yule kama asingalizaliwa. Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, Twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa vikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, Hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amin nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapounywa mpya katika ufalme wa Mungu. Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Yesu akawaambia, Mtakunguazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu, nitatangulia kwenda Galilaya. Petro akamwambia, Hata wajapokunguazwa wote, Lakini sio mimi. Yesu akamwambia, Amin, nakuambia wewe, leo usiku huu, kabla ya kuwika kwa jogoo mara mbili, utanikana mara tatu. Naye akazidi sana kusema, Ijaponipasa kufa nawe, hata hivyo sitakukana kamwe. Na wote wakasema vile vile. Kisha wakaja katika mpaka wa bustani iitwaye Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa kwa muda niombapo. Akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele yao, akaanguka kifudifudi akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Abba, Baba, yote yanawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki. Walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi. Akamwambia Petro, Je, Simoni umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Kesho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Akaenda zake tena akaomba, akaisema neno hilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa mpumzike, yatosha, saa imekuja. Tazama, Mwana wa Adamu anaitiwa mikononi mwa wenye dhambi. Ondokeni, twende zetu. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia. Basi alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika, pamoja na wale thenashara, na pamoja naye makutano, wana panga na marungu. Wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni, mkachukue salama. Basi alipokuja mara akamwendea akisema, Rabi, akambusu. Wakanyoosha mikono yao wakamkamata. Na mmoja wao waliokuwapo akifuta upanga, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Yesu akajibu kwa mara, akamwambia, Je, ni kama juu ya mnyang'anye mmetoka wenye mapanga na marungu kunitoa mimi? Kila siku nilikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikate. Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia. Ndipo wakamwacha wakakimbia wote. Na kijana mmoja alimfuata, amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata. Naye akaiacha ile nguo ya kitani, akakimbia yu uchi. Nao wakamchukua Yesu kwa kuhani mkuu. Wakamkusanyikia wote, wakuu wa makuhani na wazee na waandishi. Naye Petro akamfuata kwa mbali, hata ndani katika behewa ya kuhani mkuu. Akawa ameketi pamoja na watumishi, anaokota moto mwangani. Basi wakuu na makuhani na baraza wote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua, wasione. Kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo, wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku 3 nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono. Wala hata hivyo ushuhuda huo haukupatikana.
Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akauliza Yesu akasema, Hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini akanyamaza, wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, Wewe ndiwe Kristo, Mwana wake Mtakatifu? Yesu akasema, Mimi ndiye, nanyi mtamwona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu na mbinguni. Kuhani mkuu akararua nguo zake akisema, Tena haja gani tena ya mashahidi? Mmesikia kufuru yake. Mwaonaje ninyi? Wote wakamhukumu kuwa imepasa kuuawa. Wengine wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso na kumpiga makonde na kumwambia, Tabiri. Hata watumishi nao wakampiga makofi. Na Petro alikuwa chini behewani. Akaja pamoja na vijakazi wa kuhani mkuu, akamwona Petro akikota moto. Akamkazia macho akasema, Wewe nawe ulikuwapo pamoja na yule Mnazareti Yesu. Akakana akisema, Sijui, wala sisikii unayoyasema wewe. Akatoka nje hata katika ukumbi, jogoo akawika. Na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kumwambia waliosimama pale, Huyu ni mmoja wao. Akakana tena. Kitambo kidogo tena pale waliosimama pale wakamwambia Petro, Hakika u mmoja wao, kwa sababu u Mgalilaya wewe. Akaanza kulaani na kuapiza, Simjui mtu huyo mnayemnena. Na mara jogoo akawika mara ya pili. Petro akakumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, Kabla ya kuwika jogoo mara mbili, utanikana mara tatu. Na alipofikiri, akalia.